Ingia Kanuti naona akaweza kuziba ile nafasi, tukacheza vizuri, lakini mwisho wa yote yale ndo matokeo tuliostahili tumepata. Basi tunashukuru Mungu, tunajipanga pia tukapambane nao kwao.
Meza inapinduka huko,
Kufungika wanafungika, kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua hawa wanataka kutufunga. Wamebaki, tumewashambulia sana, sema tumeruhusu goli la kijinga tu. Goli lilokuja by mistake ndio lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwa press na tukawafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi.
wataomba dua kama rafiki zao.
Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kwa kipindi hiki cha karibuni. Nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri.
Furaha kwa swahiba wa Ihefu, watani wanafurahia.
Sasa akifurahia leo, kesho atalia, na kwenye kulia kilio chake kitakuwa cha kwikwi.
Kwa nini?
Kuna yule winga mmoja yule hatari, kama kafunga spidi gava, sio pesi tau bwana, yule namba 12 nani?
Pesi tau.
Kama namba 12 yule hatari, kama kafunga spidi gavana, maana anakufungisha. Namwangalia yao yao Otuhula atakavyokuwa anatambaa, kama enzi yake ameanza kutoka kwenye kitako atakavyotambaa. Lakini ukiacha unamwangalia na yule namba 7 wao juu pale. Sasa ukiwaangalia kina Mwamnyeto na nini, balaa lipo. Kwa hiyo tunategemea sasa, unajua hii watu wanakuwa wanabeza tu, lazima tuwasifie Simba kwa sababu hata yule aliobeza akasema kwamba kaichezea kamari Simba atafungwa 7, yule alotaka kumzalia watoto Diamond, umeona eh? Sasa tunamwambia atakuweka huko kwingine ndo pa kufungwa 7, lakini kwetu sisi 7 hakuna. Hii ndio Simba, tumeonyesha ubora vizuri wa mashabiki, tumefurahi, wachezaji wetu wamepambana.
Uwepo wa wageni kama Infantino pamoja na Arsene Wenger pia unazungumzaje?
Ndio heshima ya Tanzania, ndio maana tuna furaha sana. Viongozi wa mpira wote kufika hapa sio jambo dogo. Ndio maana awali nimesema hii inaweza kuchukua hata miaka 25 30 isifanyike tena kama hii. Kwa hiyo hii furaha tuliopata wa Tanzania, lakini na wana Simba, basi tufurahi. Jambo leo lilinoga, walobeza walikuwa na roho tu za korosho. Kwa hiyo nina hakika kabisa Simba tutaleta makubwa mara kwa mara.
Kwa miaka 10 kwangu mimi hii Simba ni bora zaidi. Kwa sababu unaona quality ya wachezaji, unaona namna ambavyo spirit, unaona timu ambavyo inavyocheza kimbinu, na ndio maana leo kila mmoja anashangaa kwa nini mwalimu wa kwanza na steka first half. Mpira una mipango yake.
Unataka kuniambia Kisugu hii Simba ni bora kuliko ile Simba ambayo ilimfunga Ahly goli 1-0 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwangu mimi ilikuwa bora. Kwangu hii mimi ni bora.
Kivipi? Kivipi hasa?
Na ndio ambayo iko hivi sasa. Uwezo kuona bora kitu ambacho kilichopita miaka 10 kuliko ni kuangalia kitu bora ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa hivi sasa kilichokuwepo ni bora zaidi. Na ndio maana ukitaka kujua kikosi bora zaidi, na ndio maana kinashiriki katika mashindano ya Africa Super League.
Lakini hicho kinakuwa kama vile kivuli, watu wanaweza kuhisi kama kivuli cha kwenda kujifichia, kwa sababu kabla ya mchezo Kisugu, wewe mwenyewe pia ulikuwa nambari 1 ukisema kwamba ni lazima umkalishe Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa matokeo haya pengine yanaweza kuwa labda mlima kwenu, na hichi unachokisema inaweza kuwa ni kivuli cha kujifichia kusema kwamba ndio maana mnacheza mashindano makubwa, lakini haubezi kwenye performance ambayo umeonyesha kwenye uwanja.
Haijawahi kutokea na wala haitatokea shabiki anatoka nyumbani anasema mimi leo nakwenda kufungwa. Na kwenye football kuna vitu viwili katika maisha ya kawaida tu ya mwanadamu. Kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada inakuwa ya mwanadamu ambaye anafanya kila ambacho kinaweza kufanyaje? Kufanyika. Kudra inakuwa jambo la Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini katika msemo mmoja anasema kun fayakun.
Kwa hiyo Kudra ndo haijatokea, lakini jitihada imeonyesha.
Nimesema jitihada wachezaji wameonyesha, watu wamepambana, lakini kudra anasemaje? Inakwenda kuamua. Na ndio maana nikasema sisi Waislamu tunasema kun
Unaiona tobo la kuendelea mbele kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
100%, 100%.
Haki.
Naamini timu yangu bado mapambano yapo, dakika 90 zitakwenda kuamua Misri. Ninachokiamini mimi kama Kisugu, huwa nje ya nchi tunacheza vizuri kuliko ni ndani ya nchi.
Nje ya nchi?
Mwaka jana tumecheza na klabu ya pili kwa ubora katika barani Afrika, Wydad Casablanca. Baadhi yenu waandishi wa habari wengine mlisema nazo clip Simba anakwenda kufungwa goli 8. Nini kilitokea?
Pata sana.
Niwaambie wana Simba, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Lakini haya maneno yako ya kishujaa pengine huwa unakuja kujifichia kwenye kivuli cha kusema ni mashindano makubwa, Ahly ni timu kubwa. Wisi kama vile unakuwa kusema kwamba mnakwenda kupanda ushindi, mnaikosea heshima Ahly kwa kile ulichokisema hapo awali kwamba ni timu kubwa barani Afrika.
Kwani wewe mwandishi uamini kwamba Simba timu kubwa barani Afrika? Wewe mwandishi uamini kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika?
Naamini.
Unaamini?
Yeah.
Sasa unaulizaje katika swali ambalo
Kwa sababu kwa nini nimekuuliza hivi? Unaposema kwamba 100% unakwenda kushinda Ahly kwenye dimba la Ahly pale, alafu wewe mwenyewe baadaye unakuja kusema kwamba Ahly ni timu kubwa zaidi. Yaani kama vile tayari ushagaranti kwamba Ahly sasa yuko wiki kwenu. Kusema 100% ni kama umeishua 100%.
sisi tunakwenda kupambana?
Mapambano.
Maana jeshi wako vizuri, wako sawa sawa. Ndani wanaingia wanamume 11 kwa 11 22. Naamini wanajeshi wa kupambana sehemu yote Simba tunao. Na ndio maana nikasema mwaka jana wakati tunakwenda kucheza Mohamed wa tano pale, si ndio? Kiwanja cha mpira kile. Lakini kilibaki, kiligeuka msikiti au ligeuka kanisani, watu walikuwa wanaomba. This is football. Ninaamini kila mchezaji wa Simba anajua kwamba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ambayo inakwenda kufanya maamuzi. Aima tukifanya vizuri tunakwenda, tukifanya vibaya tunafanyaje? Jinsi ambavyo ninavyojua akina Shomari Kapombe, ninavyojua akina Muzamiru Yassin, akina Fabian Mwamba Ngoma, akina Clatous Chota Chama, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana.
Unaona uwanjani kama hawapo wanapocheza, lakini wanakuja hata angalia hata magoli waliofunga wao. Sisi tumekaa jukwani, hata na mashabiki wa Simba shangaa tu goli limeingia watu, hata kushangilia hatujamaliza. Ni ma professional.
Lawama tumpe Robertinho leo.
Robertinho bado ataenda kubeba lawama bana. Kwa upande hao ndugu zetu madunduka, Robertinho ataenda kubeba lawama. Mimi nakwambia kwa seli hii ya huyu kocha wao Christmas. Akifika Christmas niko pale mimi VIPB. Akifika Christmas Robertinho sijui.
Hajafungwa lakini mpaka sasa hivi.
Ndio sio kufungwa. Angalia mchezo wa leo utakuwa matokeo, ushindi lazima uwepo. Lazima ushinde nyumbani, playoff. Sasa playoff unapotoa 2-2 ushafeli, na maana mwenzio pale ana advantage ya magoli mawili ya ugenini. Magoli mawili ya ugenini, mechi itakayo kwenda Misri ina maana hata akitoa 0-0 kapita, unaishia hapa. Akitoa 1-1 kapita. Hata Simba uweza kumfunga Ahly kule goli 2 ni mdogo kwa uwezo wa Simba, ni mdogo. Asante sana.
Kwenye mashindano haya.
Kwa matokeo haya na safari inayofuata ni katika jiji la Cairo, mnajiona mkienda kupindua meza ugenini?
Inawezekana wao wamekuja hapa ni wamekuja ugenini, wamepata matokeo ya suluhu ya 2-2. Hata sisi wenyewe lolote linaweza likatokea kule, tukapindua matokeo tukasonga mbele.
Sasa kwa kuangalia wachezaji ambao walioanza na ambao waliingia sabu, ni mchezaji yupi unadhani kwa upande wako kama shabiki ulidhani hakustahili kuanza?
Mimi kwa upande wangu mimi ambao hakustahili kuanza ni tuseme tu kweli kwamba labda kocha mwenyewe anajua, ila ingekuwa ni mimi nani Miquissone asingeanza mapema
Kwa nini Miquissone asingeanza mapema?
kwa sababu lazima usimamishe striker. Yaani baada ya Baleke kuingia tukafanya vizuri kwa sababu gani? Yaani yule striker Baleke anapokaa peke yake, alafu kuna Kibu Denis huku analeta mashambulizi, alafu kuna Saido huku analeta mashambulizi huku winga, inakuwaga ni beta moja ambao ni nzuri kabisa. Sema tu ndio hivyo, imetokea hivyo basi tumshukuru kocha wetu, alichokipata ndio hicho hicho.
Ayub Rakledi pengine ni miongoni mwa magolikipa wenye uzoefu na pia mmemsajili klabu ya Simba, lakini anaenda kuanza Ali Salim mbele ya Ayub Lakred. Kwako wewe unadhani kocha alizingatia nini?
Kocha mwenyewe anajua kwenye mazoezi yake kwamba alizingatia kitu gani. Alichokizingatia hatuwezi kumpinga kocha kwamba kafanya ni golikipa gani ambao atambato Umeona? Sasa hatuwezi kudoubt kwamba kwa nini awe Ali Salim. Ali Salim ni golikipa mzuri na amefanya makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwamba kwa nini kampanga Ali Salim kamwacha Mwarabu. Kwa hiyo tuseme kwamba hali yoyote kwamba magolikipa wetu wote ni wazuri.
Kocha wenu ameanza bila natural striker katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii imechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kushindwa kutengeneza nafasi za kufunga kwenye kipindi cha kwanza.
Na ni kweli kwa sababu unapomsimamisha Kibu Denis kwamba awe striker pale, na Kibu Denis anapendaga kutokea pembeni kwa ajili ya kupress mpira kuingia ndani. Kwa kweli unapomsimamisha Kibu Denis pale striker kidogo imemyumbisha, ameshajua kosa. Kwa hiyo tunakoelekea huko Cairo Misri tunaenda kufanya vizuri.
Sawa.
Naam.
Tumeona Kibu Denis anafunga bao lake la kwanza kwenye mashindano ya